Na mpaka sasa hivi kama kweli Yanga imefungiwa, je, tunajiuliza Chama ni mchezaji wa ndani ama mchezaji wa nje?
Lakini mbona sasa mpaka sasa mjasajili, mjatangaza hata mchezaji mmoja?
Tunajiuliza mpaka sasa hivi. Ehe, sisi usajili wetu haunaga papala. We iangalie Yanga inavyosajili wachezaji. Sisi usajili wetu haunaga papala. Na ndio maana angalia timu zote zinazofanya papala, mwisho wa msimu sasa wanakujaga hivyo walivyofanya usajili wa kujipapara papalisha. Mwisho wa siku sasa hata kombe lenyewe wanakwenda hivyo kwa kujipapalisha. Mwisho wa siku Yanga anatangaza ubingwa, wanaambulia kubaki makelele na umbea mjini. Kwa hiyo sasa hata safari hii unatuona sisi hapa tunaweza tukasema tukafanya sajili mbili tu, na ndio maana nimekwambia hapa kuna sajili mbili, tunaweza tukafanya sajili mbili tu, alafu tunawaambia nyinyi sajilieni kosa. Unajua unapokwenda kubomoa wachezaji 10 au 8, kiukweli unakwenda kujenga timu mpya. Ina maana ile timu mpaka inakuja kukaa sawa, ina recover. Huyu ambaye alikuwa na kikosi chake kile kile akaongeza wale watatu, tayari ashafika nusu ya msimu. Mwisho wa siku zimebaki mechi kadhaa kadhaa, anaenda kutangaza ubingwa. Kama sasa hivi watoto wa Mudi ni kuhesabia wachezaji ambao kawashawavunja mpaka sasa hivi, na wengine wanaendelea kuomba, na bado mgogoro ni mkubwa kwelikweli pale. Walianza na Boko, wakaja na Saido, wakaja na huyu sasa hivi unaona Luis Miquissone, sasa hivi unaona Chama tayari coming huku. Sasa hivi Nonga naye kaoshaomba barua, sijui huyo nani mwenyewe ambaye ni Dobe naye sasa hivi naye anataka kuvunja mkataba, anataka kuondoka. Sijui kuna naona jinsi gani kwamba sasa hivi ile timu anakwenda kuijenga upya, na sisi tunasema wabomoe timu yote, alafu wanaanza kujenga upya, sisi mpaka anakwenda kuimarika.
Hamwezi kumchukua Jobe.
Sisi tayari tunashakata nusu msimu, tunakuwa na mapointi mwamwa, kipindi cha dundwa dundwa sana. Sisi usajili wetu haunaga papala. Sisi tunaweza tukasajili sajili mbili tu na Yanga ikawa tishio. Yaani pale Yanga wakiniletea huyu mwamba kama ashamaliza kazi, kama nilivyokuambia mwamba Lusaka Chama watu wataitamma vitumbua, wataleta maandazi, alafu wala anakwenda kufunga kanzi na Dube.
Lakini mzee Utopolo, nyinyi ndio mlikuwa mnasema mzee nyinyi.
Nimekwambia hivi ndugu zangu, ngoja ngoja ngoja, tunachukulia mfano kama Mlugulu yule Mlugulu yule mtani wangu yule Jonas Gerard Mkude.
Lakini leo mnafurahia.
Kwa watoto wa Mudi alikuwa anasema mvuta bangi hana nidhamu, anasema mzee baba, wewe mwenyewe umeiona kazi anayoifanya Mkude, kazi chafu, unaambia kama nguo chafu yule bwana anafua na anazaanika. Tumeona kwenye mechi ya kimataifa hakuwepo nani, hakuwepo Khalid Aucho. Bana akapigwa ile namba 8 aliochezea Aucho. Watu wakasema, watu tukamsahau kama Khalid Aucho kama yupo ama hayupo. Kazi aloifanya siku ile. Tena alianza hapa akaenda na kamaliza na kule. Kazi aloifanya mpaka akamuita mzee wa kazi chafu. Kazi aloionyesha Mkude ni hatari kweli kweli. Mpaka watoto wa Mudi wenyewe akasema jamani, Mkude ndio watu wakasema mzee huyu. Mbona anaonekana kijana, anaonekana Mario Silva mtupu huyu eh? Kwa unajisikia ni kwamba unajua kama ninavyokuelezaga huku Yanga hiki ni chuo. Na sisi kama ninavyokuelezaga, sisi kazi yetu sisi, unaona kama mimi hapa, mimi kazi yangu ni kuwapelekea moto watoto wa Mudi. Kwamba mzee huyo, unajua siku zote duniani ukisikiliza yale yanayosemwa, yani wewe hiyo nyumba utojenga. Yani wewe kinachotakiwa mtu akikusema, wewe ziba huku au ziba hivi, kwamba wewe tendo nao yafanya. Lakini ukiwa una masikio mbaiwai, unasikiliza linalosemwa, ndio hiyo watoto wa Mudi. Ndio maana nimekwambia watoto wa Mudi wako tunatekenya kwa chapa. Jamani mnamtaka huyo. Watoto wa Mudi wakija wamemsaidia. Lakini safari hii sasa wao wenyewe anasema kwamba nani wanasema Chama mzee, sisi tunasema very good. Sasa yule sio shamtema sasa. Tunakwenda tunamnyakua. Njoo. Alafu sasa tutakwenda kutana mwezi wa 8. Mama yangu wao watakuja kubali. Ah, kumbe Yanga alikuwa anatutia kingi. Sasa huyu ndio alikuwa anasema mzee, mbona nakichafua namna hii? Na mimi nimekwambia. Alafu alivyokuwa na bahati mbaya watoto wa Mudi. Yaani mechi ya kwanza ambayo tunakwenda kukutana na watoto wa Mudi, pepe bwana unakwenda kukutana na mtu alikuwa anasema mzee, Yanga ni hatari. Yanga ni Yanga, unajua lile jeshi la ujasusi lile. Yanga ipo kama jeshi la ujasusi. Kwa hiyo sasa umafia tunaofanya sasa hivi, hii inaitwa ni jeshi la ujasusi, la ujasusi. Kwa tunapiga sehemu husika mabomu ya Fukushima. Kwa sasa sisi ni jeshi la ujasusi. Tunapiga mabomu ya Fukushima. Sasa tushapiga mabomu ya Fukushima, watoto wa Mudi wameja. Safari hii sasa unajua watoto wa Mudi kama ninavyokuelezaga, watoto wa Mudi unajua walikuwa wanampuuzia Chama. Ah, jamani kwanza Yanga wanamzomea, wanasema mzee. Alafu sisi tukisema mzee sasa na watoto wa Mudi wanakuwa wanajaa humo humo, wanakwambia ah, kumbe Yanga anasema Chama mzee tumwache. Na sasa nao wakaingia kwenye kinge pap, wakasema na wenyewe Chama mzee. Na wakachagiza pap, wakasema Chama mzee. Aya, wanakuja kushtuka. Mtu kashamwaga wino huko. Na nikueleze kwa nini Chama nimekwambia 200% yupo, sio 100%. Kwa nini nimekueleza 200%? Mpaka sasa hivi hana mkataba kwa watoto wa Mudi.
Sijui tunaelewana?
Hana Bado unaisha tarehe 30 bwana.
Hana mkataba mpaka sasa hivi. Nimekwambia mpaka tunavyoongea sasa hivi kashamaliza kandarasi yule, kwa sababu unajua sheria ya CAF au sheria ya FIFA inasema mchezaji anaruhusiwa kuongea na klabu yoyote kama atabakiza ndani ya wiki ama siku 5. Kisheria hiyo imo.
Miezi 6.
Ngoja, sio miezi 6, mimi naijua wiki. Sijui tunaelewana. Sasa hiyo miezi 6 uliozungumza wewe, basi kama kumsajili tungemsajili dirisha dogo. Si dirisha dogo lilikuja hapa tukawategenyaga hivi, watoto mule wakaja tukawaachia. Sasa mimi nasema hivi, mchezaji hata sheria ya CAF ya FIFA inasema klabu yoyote inaruhusiwa kuongea na mchezaji yoyote, aidha amebakiza wiki ama wiki mbili. Sasa Chama amebakiza ndani ya wiki ama wiki mbili, lakini tunavyokueleza hata hiyo wiki yenyewe ni nyingi, kwa sababu mpaka tarehe, wanasema tarehe 31, tarehe 30, tarehe 30 leo Juma ngapi? Leo ni Jumatatu. Ina maana mpaka tarehe 30 itakuwa ni Jumapili. Baba, kuna siku ngapi hapa? Kuna siku kama 5 tu hapo. Kwa unaona jinsi gani ule mkataba tena hana. Kwa sheria inaniruhusu mimi kuongea na mchezaji. Na ndio maana hata Chama mwenyewe kaitwa na Mudi yule kakataa. Kwa sababu tunavyoongea hivi za ndani kwamba majuzi kaitwa Chama na Mudi, babu na saini utaki. Akamwambia mimi sitaki tena kucheza timu hii ya Luza, hii timu yenye makelele, kwanza mashabiki wao wapo kama wendawazimu, mimi naondoka. Unaona bana? Anamkatalia nani? Mudi. Sasa Mudi ndio maana ukiingia hata kwenye mitandao anakuambia safari hii ya kukaza kubembeleza nini wachezaji tushachoka. Kwa tubembeleza, anakuambia klabu ya watoto wa Mudi ni kubwa kuliko mchezaji. Na sisi tunasema naam. Sasa tutaona sasa wakimwacha Chama tayari washasema mbembeleze na kashamwaga wino huku. Sasa tutawaona wachezaji wale wote kila ne, sasa na huyu Mudi anaonekana ni jeuri sasa. Sasa mtu wa jeuri ni jeuri, uwe jeuri ndani yake. Sasa anasema bembelezi, na muomba Jobe aandike nani barua ya thank you, na akisema tubembeleze mwingine aondoke. Yule mwingine funga funga nyoka yule kobra yule nani mnaita sijui Fred Michael yule, na yeye aandike barua ya thank you, na asema tumbembeleze naye aondoke. Alafu tuone sasa msimu utakwenda kuanza, itajulikana mchezaji ni mkubwa au ni mdogo. Watoto wa Mudi yale nimekwambia wamefeli, sema ona anashindwa kuongea, pesa ya kusajili wachezaji hawana. Sherehe. Kwa matatizo yaliokuwepo kwa watoto wa Mudi, hatuoni sherehe yoyote. Ndio maana sasa hivi utasikia wanakwambia sio anaenda kuweka kambi nani sijui nini Uarabuni, wale wanakimbia aibu.
Wanaenda Misri bwana.
Sasa ngoja kwanza.
Bwana wanaenda kuweka kujiandaa na msimu ujao.
Sasa ndugu yangu, misimu yote mitatu ambayo nimekabidhiwa mimi ndo ile. Walikwenda kuweka kambi Uturuki, sio ulikuwa Uturuki na shoga yake yule Azamu yule. Na bado walivyokuja from to Tanzania nimemchapa. Bora hata huyo Azamu mwenyewe kajitetea tetea. Mzunguko wa kwanza nimemwamba, mzunguko wa pili kaniwamba mimi. Naweza nikasema bora hata Azamu kidogo, naweza nikasema nikaongea naye. Sasa mtoto wa Mudi anayekwenda kuweka kambi Uarabuni huko, akija hapo mbona anajiuambia tu. Mimi naweka kambi Kigamboni, yule anaweka kambi si Uturuki huko, lakini akija Benjamin Mkapa na mwamba pale, unaona? Kwa hiyo unaona jinsi gani sielewi huko Uarabuni. Mimi ninachokijua mimi anakwenda kuficha aibu. Alafu tutaona sasa, maana wakiteremka tu from to Tanzania tunawaambia fanyeni sherehe yenu hiyo, si ya sijui mnayoita sijui Simba Day sijui. Wakimaliza ile tunakwenda kukutana naye mwezi wa 8 tarehe 8 kwenye ngao ya jamii ya nusu finali. Hapo ndo kwenda kumuuliza ulienda Uarabuni kwenda kuficha aibu ama la. Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, huu ni mtori, nyama bado, nyama ziko chini nazidi kuzifukunyua fukunyua.
Bwana nasikia mmefungiwa bwana.
Nimekwambia hivi ndugu yangu, tena umekuja mwafaka. Mimi nasema
Nataka tuanzie hapo. Mnasema mnamsajili Chama na mmefungiwa kufanya usajili.
mimi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, nimekaa kwenye vipaza vya Ngwale TV, niwahakikishie wa Tanzania na Afrika Mashariki wanaonitazama kupitia Ngwale TV, Yanga haijafungiwa na mtu yoyote na raia yoyote na binadamu yoyote. Anayeweza kuifungia Yanga labda ni mahakama ya Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yenyewe inaangalia sharti na vigezo, wanaifungia Yanga kwa vigezo gani? Kama hiyo taarifa hiyo unaosema wewe unaiona kwenye mitandao, Yanga haijafungiwa. Nikukumbushe kitu. Wakati tunakwenda kucheza mechi ya kimataifa, tumeshamaliza kucheza mechi ya kimataifa ya klabu bingwa, tulivyomuamba yule nani yule Mama Mary yule, nyinyi mnamuita Mama Melody yule. Tumemwamba blockbuster ya Aziz Ki pale, goli likakataliwa pale. Wakasema sijui goli ambalo kuvuka mstari ule. Yanga akakaridhia mpaka akaenda kwenye matuta ya penalti yale. Ndio maana watu wengi wasema wangekuwa watu wengine wangegoma wale sijui na nini, lakini Yanga ikaridhia, wakaendelea na ule mchezo. Tukaingia kwenye mikwaju ya penalti tukatolewa. Unaona bwana. Sasa tulivyorudi from to Tanzania, Yanga kaandika barua kuandikia CAF kwamba goli letu la Aziz Ki lilikuwa ni goli halali, goli letu tumenyimwa. Kwa hiyo ile mchezo yalikuwa ni matokeo ambayo yalikuwa yamepangwa. CAF baada ya kutujibu kuhusu goli letu, mwisho wa siku anakuja kutupiga vitisho ya kusema kwamba Yanga mmefungiwa Anasema si Bigirimana ndio alikuwa anatudai, unaona? Lakini tulivyo sisi tukaiacha ile barua kama ilivyo ya CAF, tukawajibu chochote. Lakini hata wiki moja ikuisha, CAF hao tena mpaka TFF walikukubali, kwa sababu ilivyotumwa ile barua na CAF, FIFA, hata TFF hapa na wao wakasema wametufungia Yanga kusajili usajili wa ndani kwa kudaiwa na nani? Na Bigirimana, si ndio bana? Ambao na FIFA naleta barua hiyo, tumeifungia klabu ya Yanga kwa kudaiwa na nani? Na Bigirimana, si hivyo? Lakini baada ya wiki tena, hata wiki haikuisha, ikatuma barua nyingine, Yanga imeruhusiwa kusajili usajili wa ndani na wa nje. Unaona bana? Hata TFF nao wakaposti kwamba Yanga wameruhusiwa kusajili usajili wa ndani na wa nje. Sheria na vigezo kuzingatiwa kwamba kalipa lile deni alokuwa anadaiwa na Bigirimana. Sasa katika hali sitofahamu, siku mbili hizi baada ya kutoka kucheza mechi ile ya fainali ya FA Zanzibar kule, zikaja taarifa zingine tena za uzushi kwamba Yanga inadaiwa na Okra. Lakini mimi nikajaribu kudadavua huku na huku, anayeidai Yanga sio Okra, ilikuwa ni klabu aliochezea Okra. Sisi tunaelewana sijui kwamba yani imekuja kama hii ya Lawi kwamba walikubaliana kwamba inatakiwa nani yule Lawi alipe awamu mbili. Yani natolea mfano sasa. Alawi kwamba silikubaliwa kwamba baada ya siku ya tarehe fulani wakakubaliana kwamba ile pesa imaliziwe. Kwa hiyo hata huku kwa Yanga walichukua pesa wakailipa ile klabu wanaochezea Okra, na sasa walikubaliana pale kwamba bwana, baada ya siku kadhaa au miezi kadhaa au baada ya mwaka pesa hii tutakuwa tumeimaliza. Mwisho wa siku sasa zikapita zile siku au masiku ama wiki ama mwezi, ile pesa Yanga ikawa inafanyaje? Ikawa haijakamilisha lile deni lake. Ndio hiyo ikaja barua sasa wakasema Yanga ameifungia, lakini nimekuja kuidadavua habari zile za uzushi, Okra haidai Yanga, hata hiyo klabu yenyewe anayochezea Okra haidai.